Uhabari gani mtazamaji wa Jago TV? Hii ni habari na matukio inayoletwa kwako na mimi Emmanuel Safisha. Na kubwa katika siku ya leo ni kuhusu ugonjwa wa macho ambao umekuwa tishio kutokana na uhatari wake, alikadhalika athari zinazotokana na ugonjwa huu. Ni siku kadhaa sasa tangu kutangazwa rasmi kuwepo kwa ugonjwa huu na wizara zinazojihusisha na masuala ya afya hapa nchini Tanzania. Ugonjwa huu kitaalamu unajulikana kama viral conjunctivitis. Pengine mtazamaji wetu bado unajiuliza ni maambukizi yapi haswa yanatokana na ugonjwa huu, dalili zipi haswa endapo utapatwa na ugonjwa huu, lakini ni kwa namna gani unaweza ukajikinga endapo ukapata na ugonjwa huu. Jago TV tuko hapa kukuweza kukujuza kuhusiana na ugonjwa huu katika kipindi hiki cha habari na matukio. Ambatana nami kuanzia mwanzo hadi mwisho. Wataalamu mbalimbali wameainisha haya katika vitengo vya afya, maambukizi haswa ya ugonjwa huu wa viral conjunctivitis ambao unawakuta hasa watu katika sehemu mbalimbali nchini Tanzania. Wanadai kuwa ugonjwa huu unasababishwa na virusi na unaambukizwa kutoka kwa mtu mmoja anayeumwa macho kwenda kwa mtu mwingine kwa njia zifuatazo kama zilizoainishwa na wataalamu wa afya. Kwanza kabisa, kushikana mikono na mtu mwenye ugonjwa huo na bila kunawa mikono. Ukijigusa sehemu za macho au uso, unakuwa katika hatari ya kupata maambukizi ya ugonjwa huo. Kugusa vitu kama kalamu, simu, kompyuta, daftari, vitabu, vitasa na vitu vingine vilivyochafuka na maji ya macho au machozi kutoka kwa mgonjwa anayeumwa ugonjwa huo, unakuwa katika hatari ya kupata maambukizi ya ugonjwa huo. Ni zipi haswa dalili za kupatwa kwa ugonjwa huu wa viral conjunctivitis? Pengine unajiuliza na bado haupati majibu. Wataalamu wanasema kuwa macho kuwasha na kutoa machozi kupita kiasi, maumivu ya macho, kichwa na matongotongo, alkadhalika kuvimba kope. Hii ni dalili mojawapo ya kwanza katika kupatwa kwa ugonjwa huu. Lakini pia wanaongeza kuwa macho kubadilika na rangi kuwa nyekundu sana na kushindwa kuangalia sehemu zenye mwanga wa kutosha. Hii ni dalili nyingine ambayo inaashiria kuwa tayari upo kwenye maambukizi ya ugonjwa huu wa macho ambao unajulikana kama viral conjunctivitis. Namna gani pengine unataka kujua ya kujikinga haswa na ugonjwa huu wa hatari? Wataalamu wameainisha kuwa kunawa mikono mara kwa mara kwa maji tiririka na sabuni au kutumia vitakasa mikono kama sanitizer inaweza ikawa ni njia madhubuti ya kujikinga na ugonjwa huu. Unapokuwa umepata maambukizi, unashauriwa kunawa uso na maji tiririka pekee mara kwa mara ili uweze kuepukana na madhara makubwa zaidi kutokana na ugonjwa huu. Pengine bado unataka kujua mengi kuhusiana na ugonjwa huu, lakini ni kusihi tu kwamba hii ni kwa uchache na kutahadharisha kwamba ugonjwa huu ni hatari na upo tayari nchini sehemu mbalimbali, na watu wameripotiwa kuweza kupata maambukizi ya ugonjwa huu. Kwa kuwa makini kwa yale ambayo yanatolewa na kufata maelekezo ya wizara maalum za afya. Ripoti kituo cha afya kwa msaada zaidi ukiwa na dalili za ugonjwa huu wa hatari. Na Jago TV tuko hapa kukujuza mambo mbalimbali ambayo yanaendelea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Nikusihi tu endelea kufuatilia kipindi hiki cha habari na matukio kuweza kuyajua mengi zaidi. Ulikuwa nami Emmanuel Safisha.
Jago TV.